Mapokezi ya mtumishi wa Mungu Dana Morey kutoka Marekani katika uwanja wa ndege wa Songea. Na mara baada ya kuwasili, mtumishi Dana Morey anabainisha lengo la kuja katika manispaa ya Songea.
Why would we do something like this?
Kwa nini tufanye kitu kama hiki?
And I want to share with you the answer.
Nataka niwashirikishe jibu lake.
You see, there are people all over this land that are hurting.
Mnaona kuna watu wengi katika eneo hili ambao wanaumia.
People are struggling with poverty.
Watu wanahangaishwa na umaskini,
They're trying to get enough money to buy books for their school, their children.
wanahangaika kupata fedha kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya watoto wao shuleni.
There's other families that their marriages are struggling.
Na kuna familia nyingine ambao ndoa zao zina mahangaiko.
Their children have run from home.
Watoto wao wamekimbia, wametoroka nyumbani mwao.
Some need jobs.
Wengine wanahitaji kazi.
Some are just brokenhearted with sadness and depression.
Wengine wamevunjika mioyo yao kwa sababu ya huzuni pamoja na mgandamizo.
And every day we're passing people that are sick.
Na kila siku tunawapita watu ambao ni wagonjwa,
They're suffering in their bodies.
wanaumwa katika miili yao.
And we have come to this city
Na sisi tumekuja kwenye mji huu
with an answer to all of those issues.
tukiwa na jibu kwa ajili ya matatizo hayo yote.
Katika hatua nyingine, Dana Morey anasema changamoto ya watu kukata tamaa na kuchukua maamuzi mabaya ikiwemo ya kujiua, jibu litapatikana katika siku za huduma manispaa ya Songea.
My encouragement to those people is that there is a hope.
Neno langu la kuwatia moyo ni hili kwamba liko tumaini.
There is a promise.
Tunayo ahadi,
And that promise and that hope is going to be revealed this week.
na hiyo ahadi na hilo tumaini litakwenda kufunuliwa katika wiki hii.
We have been sent to Songea to bind up the brokenhearted,
Tumetumwa kuja Songea kuganga mioyo iliyovunjika,
to give hope to the hopeless.
kuwapa tumaini wasio na tumaini.
When a person finds Jesus Christ,
Mtu anapokutana na Yesu Kristo
it changes everything.
anambadilisha maisha yake yote.
He makes his home in our hearts,
Yeye anafanya makao katika mioyo yetu
and he gives us new hope.
na anatupa tumaini jipya.
He gives us a peace that we never had before.
Anatupa amani ambayo hatukuwahi kuwa nayo hapo kabla,
And we begin to learn to pray.
na tutaanza kujifunza kuomba,
And he hears those prayers.
na yeye anasikia hayo maombi.
I could tell you story after story after story
Ningeweza kukupa ushuhuda baada ya ushuhuda baada ya ushuhuda
of people that were at the absolute end of their rope,
ya watu ambao walifika mwisho kabisa wa matumaini yao,
that Jesus came along.
na Yesu akaja kwao.
Edward Njiku ni mratibu wa huduma, anasema pamoja na ujumbe wa kiroho utakaotolewa katika mkutano wa siku 3 kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 katika viwanja vya Matarawe, pia watu mbalimbali watasaidiwa kiuchumi pamoja na kupatiwa zawadi.
Tumekuwa na miezi miwili ya majukumu mengi. Tumekuwa na kazi ya kutembelea shule zaidi ya 150, na katika hizo shule tumekuwa tukitoa mipira ni zaidi ya mipira 1000 ambayo imetolewa katika hizo shule. Tumekuwa tukifundisha maadili na umuhimu wa kusoma, kwa sababu Injili inaambatana na mambo hayo. Hatuwezi tu tukamhubiria mtu Injili bila ya kumsaidia katika yale maeneo muhimu ambayo yanaweza kumsaidia kutoka kwenye umaskini, ikiwemo pia kumfundisha mtu umuhimu wa kusoma pamoja na maadili, maana hayo yote yanajenga maisha ya mtu. Lakini kwa miezi hii miwili, ndugu wa Tanzania, tumekuwa na mikutano midogo midogo zaidi ya 50 ambako tumekuwa tukihubiri katika mji mzima wa Songea, na tumekutana na watu wenye shida mbalimbali. Kama mlivyouliza maswali waandishi wa habari, ni kweli watu wa Songea wanateswa na mambo mengi. Shetani amewafunga kwa mengi, lakini kupitia hii mikutano midogo midogo tumefikia maeneo yote ya ndani ya manispaa, lakini tumefikia maeneo mengine ambayo yako nje ya manispaa ikiwemo Kigonsera, Liganga, tumekwenda mpaka Namtumbo, tumekwenda mpaka Mpitimbi huko ndani, tumehubiri Injili na huko tumemuona Yesu akifanya mambo makubwa. Unaweza kufika Songea, ni mgonjwa, Hata yale aliyoshindikana kabisa, ni kiwete, ni kipofu, umezaliwa ukiwa katika mazingira hayo, ama una ndugu yuko katika mazingira hayo, mlete katika viwanja vya Matarawe. Mungu tunayemhubiri Yesu Kristo anaenda kukutana na watu hao, anaenda kuwaponya, anaenda kuwafanya kuwa wazima. Lakini pamoja na hayo, Dana Morey pamoja na timu yote ya Nuru kwa Mataifa imeandaa zawadi kwa ajili ya watu wa Songea, na wowote watakaokuja katika viwanja vya mkutano kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa tuna utoaji wa tickets ambazo hizo tickets zitawapa fursa wananchi wa Songea kupata zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa. Kutakuwa na utoaji wa motorcycles, pikipiki kwa ajili ya wale ambao watapata hiyo fursa ya kupata hizo zawadi. Kutakuwa kuna utoaji wa mafriji, kutakuwa kuna utoaji wa televisions, kutakuwa kuna utoaji wa smartphone. Hiyo ni kuwabariki watu wa Songea.
Kutoka katika uwanja wa ndege wa Songea, mimi ni Rosemary Joseph wa Toka Zamani TV. Tafadhali subscribe katika chaneli yetu kisha bonyeza alama ya kengele. Pia tufuate Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.